Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende kukukaribisha katika kuadhimisha siku ya leo ambayo ni siku ya uhuru katika nchi yetu, ambayo tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru. Kabla ya siku ya leo tulikuwa tuna mazoezi pia ya upandaji wa miti ambayo tuliifanya katika eneo letu la soko kuu la Katesh, na mwitikio wa wananchi ulikuwepo. Tulipanda miti zaidi ya 300 na vile vile shughuli mbalimbali zinaendelea katika kata zetu hasa za upandaji wa miti. Pamoja na hayo, mimi niendelee kuahidi kuendelea kusimamia shughuli za maendeleo ya halmashauri hasa katika upandaji wa miti, lakini pamoja na usafi wa mazingira.
Na sasa ninawakabidhi wananchi kwa maana viongozi wa dini miti hii na ikabidhi, wataenda kupokea miti 200, kila taasisi itapokea miti 200 kwenye ofisi ya mkurugenzi. Kwa maana na wao sasa wataenda kuwapa wananchi, wananchi wataenda kupanda maeneo mbalimbali. Lakini waombe wenzetu wa mazingira pamoja na TFS tutafute na miti ya matunda, angalau wananchi hao wakienda kupanda wanapanda kivuli, lakini pia wanapata matunda. Baada ya kusema hayo, sasa viongozi wangu wa dini nawapenda sana, naomba niwakabidhi miti hii na hatimaye mtaenda kwenye ofisi ya mkurugenzi kwenda kuchukua miti 200.
Mimi naitwa William Manase, ni diwani wa Katesh na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hanang. Tumekuja leo kwenye eneo la stendi yetu mpya ya kisasa ambayo pia tunaishukuru serikali yetu kwa ajili ya kupata stendi nzuri kabisa hapa mjini Katesh. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi kwamba zoezi la utunzaji wa mazingira liwe la kila mtu. Tuhimizane kama familia, kama mwananchi moja moja, lakini kama taasisi mbalimbali tuweze kutunza mazingira yetu. Na moja ya utunzaji wa mazingira ni kuondoa taka pamoja na kupanda na kutunza miti. Na miti ikikua itatubadilishia hali ya hewa. Na miti ikikua basi itatuletea kivuli pamoja na matunda. Kwa hiyo tunaomba wananchi tutengeneze utamaduni wa pamoja wa kupanda na kutunza miti. Na serikali inatoa wito kwa wananchi kuchukua miti, kwa sababu TFS wanatoa miti, miti inatolewa bure, watu wapande miti kwenye maeneo yao, lakini taasisi zote za serikali na za dini na taasisi zingine zote zichukue miti, tupande miti kwa wakati huu ambao mvua inaendelea na hali ya hewa ni nzuri.
Kwa jina naitwa Ahmad Ali Mazige. Mimi ni katibu wa BAKWATA kata ya Katesh mjini. Nimeshiriki katika zoezi hili kwa sehemu ya viongozi wa dini ambao tumepewa mwaliko na mkuu wa wilaya. Zoezi hili la upandaji wa miti katika eneo la stendi mpya hapa Katesh tumelifanya leo kwa ajili ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru. Na zoezi hili ni muhimu sana la upandaji wa miti kwa sababu miti ina msaada mkubwa sana, kwa maana kwamba ina mchango mkubwa katika kusaidia kupatikana kwa mvua, lakini pia miti inasaidia kupatikana kwa matunda, miti inasaidia kupatikana kwa vivuli. Kwa hiyo ni zoezi muhimu sana ambalo tumelifanya siku ya leo, na nadhani bila shaka linahitajika lifanyike kila baada ya wakati unaostahiki. Wakati wa mvua kama hivi tuwe tunajitahidi kupanda miti. Ni shauri tu au nisisitize kwa jamii ya Wanakatesh wajitahidi hata katika maeneo yao ya kuishi, katika nyumba zao, basi wajitahidi kupanda miti pale ambapo kuna nafasi ya kupanda miti kwa ajili ya faida hizo inshallah.
Kwa majina naitwa Beatrice Modest Ndanu, ni afisa maliasili na hifadhi ya mazingira wa Halmashauri ya Wilaya Hanang. Leo tumefanya zoezi la upandaji miti kama uadhimishaji wa miaka 63 ya uhuru, lakini pamoja na hilo zoezi hili linafanyika katika wilaya yetu kila Jumamosi. Kama mnavyofahamu, wilaya hii ina wakulima wakubwa na wafugaji wakubwa. Kwa hiyo mazoezi yote hayo yanaendana na uharibifu wa mazingira kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama wilaya tuna mkakati wa upandaji miti kila Jumamosi na tunapanda miti. Jumamosi iliyopita tulipanda miti katika eneo la soko letu jipya ambapo tulipanda jumla ya miti 348 na wananchi mbalimbali walijitokeza kwa kuwa halmashauri ya wilaya inatoa miti bure kwa wananchi ambao wana ari ya kupanda miti. Tulifanikiwa kugawa miti takribani 137. Na siku ya leo tumepanda miti 419 katika maeneo matatu tofauti ambayo ni stendi mpya, Tumepanda katika eneo la ghala na katika hospitali yetu ya Tumaini, ambapo pia tulifanikiwa kuwagaia miti 600 ambayo ilisambazwa katika vituo vyote vya afya vya halmashauri ya wilaya Hanang. Tunashukuru sana kwa uwepo wa wananchi, wamejitokeza kwa wingi, wameshiriki katika zoezi hili na wamekuwa na mwamko mkubwa wa kupanda miti kwa kuwa wanafahamu faida na hasara ya kutokuwa na miti katika eneo hili la halmashauri ya wilaya Hanang au katika wilaya Hanang kwa ujumla wake. Tunashukuru sana na zoezi hili litaendelea kwa kuwa serikali imetoa maelekezo ya kuwa kila wilaya ipande miti 1,500,000 kila mwaka. Kwa hiyo tunafanya jitihada mbalimbali za kutoa elimu za kupanda miti pamoja na kutunza miti ya asili ambayo inachipuka, ambayo maarufu inaitwa visiki hai. Kwa hiyo tunawapa elimu, kila kaya imegaiwa ni idadi gani ya miti inatakiwa itunze katika shamba au eneo la makazi. Pia wananchi wana mwamko mkubwa sana wa kupata miti kwa ajili ya matunda. Hilo nalo tunalifanyia kazi, tunawapatia na zoezi linaendelea na litaendelea na litaendelea mpaka tutapoweza kufanikisha upandaji wa kiasi cha miti ambayo inatakiwa katika halmashauri ya wilaya Hanang.